Katika kipindi chote hiki kuhakikisha kwamba wanawapatia watu huduma kwa maana bila kuongeza bei ambazo hazina tija. Mchele sisi tunaulima na alhamdulillah sasa hivi tunavuna mpunga wa kutosha katika maeneo mbalimbali. Kwa ni rai yangu kwamba wale ambao wanafikiri wanatumia njia ya kusema kuna matatizo huko duniani na kadhalika, basi watumie mwanya huo huo kwamba kuongeza bei katika maeneo, katika bidhaa tofauti tofauti, watakuwa hawana nafasi katika wilaya yetu. Ni waombe tu kwamba kazi ya kuuza duka ni kutoa service kwa wananchi, kwa maana wanatoa huduma kwa wananchi. Basi tuhakikishe kwamba huduma tunaoitoa iwe ni huduma stahili na huduma ambayo inakwendana, upate bei, upate faida kidogo, lakini pia wananchi wapate faida kidogo. Rai yangu tu nyingine ni kwamba hawa ambao wanasema wananunua wanauza kwa bei ghali waache. Si kweli. Simenti iko katika hali ile ile, mabati yako katika hali ile ile. Lakini sokoni tumepita, ndizi ni bei ambayo kila mmoja anaweza kununua. Kipindi hiki tunaelekea katika sikukuu ambapo Waislamu wote walikuwa kwenye kimfungo. Kwa hiyo tutumie nafasi hii sasa kutoa rai kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki cha kusherehekea sikukuu yetu ni lazima tuhakikishe kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake kama nilivyosema, mapato, lakini la pili kuhakikisha kwamba hawaongezi bei kama Mheshimiwa Waziri wetu mkuu alivyotuelekeza, kuhakikisha kwamba tunapita katika maduka tunajihakikisha, na hatupiti tu na vyombo vya habari ili watu watuone kwamba tunapita. Hapana, pia na sisi ni wanunuzi, kwa sababu na sisi tunatumia hivi vifaa. Kama ni mafuta na mimi natumia mafuta, kama ni ngano na mimi natumia. Kwa hiyo ninajua kwamba ngano imepanda ama haikupanda. Kwa hiyo tutumie rai hii kwamba kuwaambia wananchi ambao pia wanatoa propaganda kwamba vitu vimepanda vimepanda, hapana. Wasitoe propaganda ambazo hazina tija. Kuhakikisha kwamba kama kuna tatizo la kitu chochote kimepanda bei, watoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia watoe taarifa kwa viongozi wetu wa serikali.
Watoe taarifa kwa viongozi wetu wa serikali. Ni kweli timu kuu baada ya kupata maneno mawili ya kikinzana, wafanyabiashara wadogo lakini wafanyabiashara wakubwa, ni kweli kufuatia sikukuu hizi utaunda tume angalau kufuatilia kuona kwamba bei hazipandishwi? Karibu.
Ni imani yangu kwamba kila mmoja ana utu, mfanyabiashara ana utu, mnunuzi ana utu. Kama nilivyosema, kila mmoja atimize wajibu wake.
Enough.
Yeah.
Another question.
Leo mkuu wa wilaya alikuwa na ziara ya kutembelea biashara mbalimbali ikiwepo masoko, biashara za jumla na biashara za rejareja kwa lengo la kujionea mwenendo wa bei na vile ambavyo wananchi wana claim kwa habari ya bei. Katika ziara hii kwa kweli tumegundua mambo mbalimbali kwa maana ya kwamba katika wilaya ya Kilosa bei ziko stable na wananchi wanaendelea kupata zile bei kwa sehemu ambayo inawezekana kukidhi mahitaji yao. Lakini kwa sehemu tumekuta kwamba kuna shida kidogo kwenye mafuta, lakini mafuta hayo yanaonekana kwamba vile ambavyo tunaendelea kuvuna mazao yetu, kwa mfano alizeti, mafuta pia yanaendelea kushuka bei. Kwa hiyo ni waombe au nitoe rai kwa wafanyabiashara ambao wanapandisha kiholela katika siku hizi za sikukuu, ni waombe sana wasifanye jambo hilo, kwa sababu mamlaka zimeshasema kwamba zitaendelea kufuatilia jambo hili ili wananchi waendelee kuenjoy yale mazingira ambayo yalikuwepo tokea mwanzo ya kibiashara na kuwafanya wakaendelea kuishi maisha yenye uwezekano wa kufanya maisha yao yasiyo na shida yoyote. Kwa kifupi naweza kusema hayo, lakini pia vile vile katika masoko yetu bidhaa muhimu zote zinapatikana kwa wale wenzetu ambao wanafunga kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini na mahitaji muhimu ya nguo kwa ajili ya sikukuu na vyakula kwa ajili ya sikukuu ya Eid el-Fitri basi yanaendelea kupatikana kwa sababu mchele sasa tunaendelea kuvuna kwa wingi. Kwa hiyo niwatakie pia wananchi wote heri ya sikukuu ya Eid el-Fitri.
Aha. Hilo kiukweli kwa kusema vitu vimepanda bei kwa hapa nchini, vitu vya nchini, hilo sio kweli. Kama ngano tunauza ngano karibuni sasa hivi miezi 6, bei iko pale pale. Sukari na miaka karibuni 3 imesimama hapo hapo, haijapanda. Mafuta kidogo ilikuwa na shida, lakini sasa hivi yanaendelea kushuka. Upatikanaji wake mzuri. Ya alizeti nafikiri shida kubwa kwa upatikanaji wa alizeti ndio kwa shida.
Okay, kwa vitu ambavyo vya hapa hapa nchini sawa, bei ni zile zile. Sisi huku tunaona bei ni zile zile tu sawa, lakini mnunuzi anapocomplain kwamba bei imepanda sawa, yeye hata bei ambayo yeye kwanza ana compare bei ya mwaka jana na ya mwaka juzi. Si wafanya biashara tunapo compare bei ya jana na leo. Umeona, unaweza ukaja leo hapa nikakutajia bei fulani, ikaja kesho nikakupunguzia 500.
Kwa sababu nimenunua kitu bei ya chini. Lakini mnunuzi 500 kwake anaona bei bado ipo juu. Kwa hiyo yeye na sisi ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana wao wanaendelea kucomplain kwamba bei ziko juu, lakini actually bei bado sisi tunaona za kawaida tu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.